Okay, hii hapa ni Harakati za Bongo, sehemu ambapo pata stories za burudani lakini pia matukio mbalimbali kutokea hapa hapa nyumbani Tanzania. Tuko na msanii ambaye anafanya vizuri kwenye muziki wa Bongo Fleva anaitwa IZZO Business. Lakini sasa hivi ni baba wa watoto wawili. Baba nani unaitwa mwanangu?
Mimi nafikiri tungeongelea kwanza ngoma, au sio? Lakini kuhusu watoto naitwa Baba Emmanuel Enala, Baba Pauline. Yeah.
Sasa hivi umeachia ngoma inaitwa Nimedata. Nishadata. Sio Nimedata ile? Okay, idea ni nini ilikuwa na kwa nini amekuwa Jay Melody pale kwenye chorus, kwenye featuring?
Idea kama inavyosema nishadata, yani nimedata kwa msichana, au sio, mtoto wa kike ambaye nimekutana naye amenidatisha, au sio? Na ukiangalia video inavyoonyesha ni kwamba naanza kuingia gym, au sio, mazoezini, namkuta kuna binti anafanya mazoezi, nikawa nimempenda, nikamfuata kumweleza kile kitu ambacho na feel kwake, au sio? Na ili sababu gani zilizosababisha nimemshirikisha Jay Melody ni kwa sababu ya utofauti wake, au sio? Nimeamini mimi kwenye uwezo wake, na mimi sikutaka kufanya kitu tofauti, labda kwamba nifanye na watu ambao wamezoeleka au watu wanaowajua sana. Hapana, mimi nimeamini kwenye kudeliver kitu kizuri kwa watu, au sio? Jay Melody ni msanii ambaye mimi namfuatilia na namzimia, na yeye anajua, yani napenda mziki wake, napenda the way anavyoandika, napenda the way anavyoimba, na ukubwa wake si kwa ngoma zake mbili tu ambazo kashafanya watu wanazijua kama Goroka na Mikogosio, lakini kuna ngoma nyingi kubwa ambazo yeye ameandika na watu wanampa credit zake. Unaweza kuona ni kiasi gani tayari ni mkubwa, sema hajapata tu hiyo nafasi kubwa kiasi hicho. Kwa hiyo mimi hadi lengo la kumtafuta ilikuwa ni kufanya kitu kizuri, sikujali nafanya na mtu wa level gani, ila nilikuwa naamini tutadeliver kitu kizuri, na unaweza kuona hata comments the way ambavyo watu wanamsifia kwenye post yangu, niliweka picha yake na kusema kwamba unampa max ngapi, watu wengi wamempa max kubwa sana, au sio? Kwa hiyo mimi lengo langu lilikuwa ni kujaribu kudeliver kitu kizuri kwa sababu nimeamini katika uwezo wake.
Jay Melody pia ukiachana na kuimba ni mwandishi kama hivyo amesema, ameandika ngoma nyingi na watu wana appreciate. Pengine kuna mkono wake kwa upande wako kwenye hiyo ngoma ambayo mmefanya pamoja.
Ameandika chorus pamoja na bridge, yani vitu alivyofanya yeye kaandika mwenyewe. Mimi alikuwa tayari nishaweka verse zangu, kwa hiyo yeye alifanya yeye mwenyewe kila kitu, chorus pale pamoja na bridge, melody, alitengeneza kila kitu yeye mwenyewe.
Umezungumzia video. Video ni moja kati ya video kali sana. Kuanzia picha, ile story. Nani alikuja na ile idea ya kutengeneza video nzima? Ni director mwenyewe au ni wewe?
Yani Ivan mwenyewe alikuja na idea, alinipa idea kwamba tunahitaji tupate kitu fulani kwenye story kidogo. Kwa hiyo ndo alikuja na idea, aliniambia tutafuta nguo za gym kama unafanya mazoezi nini. Yeye alikuwa akashapanga. Kwa vitu vingine vilikuwa vinafuata ni kuelekezana tu mimi na yeye kwamba ikitoka hapa ihamie hivi, ihamie hivi. Yeah.
Maniga mmekuwa mnakimbia kama hip hop hivi. Wewe nakujua wewe ni nigga hip hop. Sasa hivi mmekuwa mmechange, mmeingia kwenye muziki fulani kama design hizi, remote, sio muziki ule ambao IZZO alikuwa anaufanya way back. Ni kwa sababu ya, yani sababu gani ambayo imefanya mshift kwenye muziki ambao kama mnaufanya zamani?
Sababu nyimbo tunafanya kwa sababu mimi ukiniambia mimi sija change, mimi sitaki tu kufungamana sehemu moja. Au sio? Mimi nafanya biashara ya muziki. Mimi sifanyi ku approve watu kwamba mimi ni best basi katika upande huu, hapana, kwa sababu mimi na survive kupitia hii kazi ya muziki. Before that mimi na track kama Tusiwatese, that's hip hop. Sijui labda kama hip hop inaitwaje. Na track kama Rafiki, sijui labda hip hop zinaitwaje, au sio? Hizi ni category nyingine ambazo nimetoka. Na ukiwa unafanya katika nani zile, au sio? Si lazima nibaki kule, mimi nabadilika test test. Ina maana ningekuwa nimeng'ang'ania katika sehemu moja, huenda hata leo nisingepata heshima ya kuwa na Harakati za Bongo saizi kufanya interview. Ina maana kwa sababu tupo na tunafanya katika styles tofauti tofauti, as long as watu wanaburudika, basi tunaendelea kusurvive. Lakini si kwamba nataka nishikilie sehemu moja. Kama nilivyosema, mimi nafanya biashara ya muziki, nafanya research, mimi huwa natoka, unaenda kuangalia watu wanapenda muziki aina gani, muziki aina gani inachezwa sana sehemu gani. Kwa mimi kama mfanyabiashara hii kitu lazima niweze kupeleka sokoni, kwa sababu niko hapa mjini nategemea muziki, familia yangu inategemea kuishi kwa ajili ya muziki wangu naofanya, au sio? Kwa sababu wadogo zangu wanaosoma Wamemaliza kazi, hawajapata kazi, wako mtaani bado wanaendelea na struggle za kazi. Wazee wapo maskani hawana kazi, au sio? Mimi ni kama mtoto wa kwanza na mtoto wa kiume, lazima uhakikishe familia, au sio, inakaa vizuri, inakaa sawa. Kwa end of the day kama nafanya muziki lazima niangalie bidhaa gani inatoka sokoni. Kama sikupata shows, basi hata nikiandaa show zangu niweze kupata raia wawili watatu, tukapata hela ya kula, maisha yakaendelea. Kwa hiyo mimi sitaki kufungamana sehemu moja. Na kwa sababu pia kingine, watu wa hip hop, au sio, hasa mashabiki wa hip hop lazima wajitathmini kwa mara ya pili, kwa sababu imekuwa ni watu tu ambao wana support kazi kwa maneno. Watu wanahitaji kuishi, watu wanahitaji kubadilisha. Watu kwenye show hawaji, hawanunui albums. Yani big up yao wao ni tano, kupewa tano. Na tano yenyewe hata usipokaza mkono unavyowapo unavunjika vidole, maana tano zao wanazokupa wanakupa matano kwa nguvu. Mwisho wa siku unaenda tena kutafuta hela kwenye show nyingine ili ukatibu vidole tena. Umeshaelewa? Kwa waache kusupport vitu kwa maneno bali vitendo, au sio? Watu wanatoa album
Ushajua mashabiki zako ni watu ambao sio wajaji kwenye show. Labda show ni 10,000, elfu ngapi. Kwa nini usifikirie bidhaa ambayo itakuwa ni rahisi wao kununua, kama bidhaa ya 1,000, 500 ambao wao watakuwa wana support kupitia, kwa sababu wakisupport watu 10,000 kwenye bidhaa 500 500, 1,000 ni sehemu ndefu sana mzee.
uko sawa, lakini mwisho wa siku hiyo sio solution. Solution ni watu wana support kitu kizuri. Kitu kizuri huwezi jua, unaweza ukadharau kitu watu wakapenda, unaweza usitegemee kitu watu wakapenda. Kwa hiyo kuto ku give up kwenye ku create na kuona kwamba hichi kitu kinaweza watu wakakikubali. Unapofanya kazi nzuri haiwezi ikamzuia mtu kusema kwamba hii 10,000 sitoi. Inamsuta nafsi. Kitu kizuri mtu anachangia. Kwa kuwekeza muda na akili nyingi kwenye kudeliver kitu kizuri, nafikiri that's the solution.
Hizo turudi nyuma kidogo. We ni mtu ambaye kuna watu walishawahi kupitia kwenye ngoma zao kwamba kupitia mziki huu ambao wenyewe mnaufanya, lakini sija kukusikia ukijibu hizo shit, au labda kama umezijibu kidesign nyingine. Kwanza hiyo unaizungumziaje?
Kwa sababu kila mtu ana fursa ama kila mtu ana haki ya kuongea kile anachofikiria kwa wakati wake, au sio? Kila mtu ana mtazamo ambao yeye anahisi anaweza akasema. Huwezi ukamzuia mtu kusema anachosema, au sio? Na siku zote ukiona mtu hajajibiwa, kwa sababu anasema mjinga hajibiwi, au vipi? Kwa sababu ukiangalia history, watu walipotoka mpaka walipofika, ina maana mimi nimetoka zangu maskani Mbeya, au sio bana? Niko zangu mjini muda mrefu, kutafuta studios, au sio, mpaka kuja kurecord, mpaka kuja kufahamika. Unapita sehemu watu wanajua huyu mchizi anaitwa IZZO, anatokea Mbeya, huyu mchizi anafanya muziki, au sio? Hiyo ni hatua kubwa sana. Sasa kuna mtu mwingine anaweza akatumia hiyo kama ni njia ya kumvukisha yeye kwenda hatua fulani, au sio? Au yeye anaweza akawa anaona labda hii ni kitu ambacho kitanifanya mimi niongelewe au vipi. As long as mimi najua nini na deliver kwa watu, nini nafanya mimi, nini target yangu, basi naishi maisha yangu na sina tatizo na mtu yoyote. Mimi sina shida, kila mtu ana uwezo wa kueleza kile ambacho anafikiria, au sio? Kuna watu wanaumia sana, kwa hiyo inabidi atoe kile kitu ambacho yeye anafikiria. Na mbaya zaidi sasa inachonichekeshaga ni kwamba unakuta ni watu ambao mtu anaweza akaongea hichi akaongea hichi, na ukikutana naye hata ukimuona kwa mbali yeye ndo anaanza kusmile na tano nyingi kabisa, ushaelewa? Kwa hiyo unakuwa unagundua tu. Kwa hiyo kila mtu ana system yake ya kutafuta ugali, kila nini. Kwa hiyo mimi
Isha kukukasirisha kinamna yoyote?
haijai kunikasirisha hata siku moja. Mimi nachukulia kama challenges na ni vitu ambavyo vipo. Wako watu kuna mtu anaweza akawa anatukanwa sana kuliko hata labda president wa nchi. Watu wanaongea vitu vibaya ambavyo unaweza hata uvisikie, au sio? Kuna wasanii wakubwa ambao mimi kama inspiration, kama wakina Jay-Z, wakina nani, au sio? Washatukanwa na kuna watu wanawatukana na wanaongelea vibaya sana. Na mwisho wa siku kuna wengine ambao washamtukana, amewasign, wamekuwa ni wasanii wake, au sio bana? Wanapeleka percent pale, au vipi? Lakini end of the day lazima ufocus kwenye kile ambacho unakifanya. Yeah.
Abela vipi? Abela Music.
Abela yupo, au sio? Yuko zake Unyamwezini, na siwezi kuongea chochote kuhusu yeye kwa saizi, na hii ni kwa sababu ya mambo yangu personal, au sio, as a family, so I can't talk anything about her.
So muziki, kundi lenu la The Amazing.
Yeah, kundi lipo, project zipo, au sio bana?
Ni mipango tu ambayo inasubiriwa vitu viwekwe sawa. Project zipo nyingi sana zilirekodiwa, hazina video, hazina ni project ziko studio kibao, au sio? Kwa mimi nafikiri ukifika wakati yani wakati ule wakati wenyewe kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu hata Izzo mwenyewe alianza before kundi. Kwa hiyo kuna lolote inaweza ikatoka ikiwa muda ukishafika.
Sasa kufanya kazi hii kwa distance hiyo ya umbali kama kundi, huoni kama inawachelewesha
Ndio nimesema hivi, project sisi tusha record nyingi kabla hata haijaondoka. Zipo project zaidi ya 10 ambazo ziko tayari za group. Sawa. Ndio maana nimesemaje, kwa saizi kuongelea chochote kuhusu progress na kipi kinaendelea kuhusu group hapana, kwa sababu mimi nafanya kazi zangu saizi, au sio, as a solo artist, na hii ni kitu haini limit, kwa sababu hivi ndo the way ambavyo nilianza na ndo the way ambavyo naweza nikamaliza. Group ilitokea kwa sababu tu ya kuchangamsha kwamba naweza nikawa napiga mimi solo, tunapiga group, anapiga yeye solo, tunapiga group, yani na sisi kuwa kwenye rotation kama tunavyoona kuna wengine wanavyokuwa kwenye rotations, au sio? Yeah, kwa hiyo kuhusu project za group na nini, nafikiri tutaongea muda utapofika, lakini project
au group walipo? Maana umesema kwamba mimi nilikuwa hivi, sasa hivi hivi,
lipo, group lipo, group haliwezi kufa, group lipo. Yeah. Group lipo mzee. Mbona kama uamini? Unataka unilazimishe jibu lako? Wewe unataka usemeje? Basi sawa. Basi sawa, basi nashukuru wewe kwa kama umejibu hivyo, umeona hivyo, basi asante. Ila mimi nakwambia lipo.
na tutarajie kazi kwa wakati gani?
Nimesema mimi wakati ukisha
Kwa sababu muziki sasa hivi ulivyo ni back to back, yani
back to back, na nimekwambia Abela yuko kiwanja, yuko state mzee. Hayuko Bongo, mimi niko Bongo. Mimi nimetoa project yangu ina wiki saizi unanifanyia interview. Yeah, kwa hiyo tuna mengi ya kuongea kuhusu hii project yangu. Nimekwambia group ikifika muda tutaongea.
au mitikasi ya kifamilia ndio imesababisha kundi lisimame.
Kuna mambo mengi hapo katikati ambayo nafikiri tutaweka sawa tu. Lakini kwa saizi yani me I'll be free tukiongea kuhusu solo projects.
Wewe ni kioo cha jamii, watu wanajifunza kupitia wewe, wanaangalia kupitia wewe. Kwa hiyo ni vizuri pia kujua Izzo anaendeleaje kwa upande mwingine.
Si ndio hiyo jibu nimetoa, yani inaonekana wewe ili jibu langu ulitaki. Mimi si nishatoa jibu ile inaeleweka.
Tuzungumzie Maniga, watoto ambao umewapata
Siwezi kuongea chochote kuhusu family. Watoto wa nini?
wewe.
Let's talk about Nishadata mzee. Watoto wa nini?
Nishada tushazungumzia mpaka mavideo maneno tushazungumza. Tuzungumzie familia. Kama msanii kupata familia, wewe umejisikiaje?
I can't talk about family. Mimi nimejisikia furaha, ni kitu hiyo ni ndoto ya kila mwanadamu kupata familia. Tumeagizwa hivyo. Na juzi umemsikia rais wetu kasema mzaliane. Umenielewa mwanangu? Tuzaliane tunavyotaka. Hiyo ni furaha ya kila mtu. Kuna watu hapo wanasafa kutafuta watoto miaka na miaka, au sio? Ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini siwezi kuongea chochote kuhusu family.
Mnatarajia kuwa na watoto wangapi katika
Bana, asanteni jamani kwa kutazama show. Naomba tumalize. Mimi nilikuwa mimi msanii wenu naitwa IZZO Business. Nashukuru sana Harakati za Bongo kwa kuja, tuko pamoja. Kati.
Harakati za Bongo.
Yo yo bana, it's your boy IZZO Business live and direct toka Mbeya City, au sio bana? Shukran sana kwa Harakati za Bongo, au sio, kwa kufanya coverage ya ngoma yangu mpya Nishadata ambayo nimefanya na Jay Melody, au sio, na story nyingine kibao. Kikubwa naomba support kwa Tanzania, au sio? Ngoma iko kwenye kila platform, radio station, TV station. Unaweza uka request, unaweza ukaniachia comment yako pale, unafikiria nini au kipi kiongezeke, au sio, kuhusu video, kuhusu production. Nashukuru kwa love and support, tuko pamoja sana. Mbeya City is on top, you already know what's going down my people, au sio? Hala.
Harakati za Bongo.